Je, waijua siri ya kuongeza siku za kuishi duniani?
Mojawapo, siudhiki kirahisi. Huwezi kunihamakisha, kuniudhi kirahisi. Na kwa mgumu wa kuudhika. La pili, nafanya mazoezi sana mpaka hii leo. Leo miaka 90, sina siku hata moja, labda nitakuja hapa Marekani. Lakini sina siku hata moja nisiyokwenda mwendo wa kilomita kati ya 5 na 7 kila asubuhi. Na inanichukua saa 1. Alafu na baskeli naendesha kwa muda wa nusu saa kila siku. Ukinikuta katika chumba changu cha nini, nimeroa majasho na labda nimekoga.
Cha mazoezi.
Mpaka nguo zangu nini, kaptura na imeroa kabisa kabisa kabisa. Vijana basi kwa vyakula wachague vyakula, sio vyakula vyovyote tu vile. Na exercise wafanye sana. Maisha ya ujana ni exercise. Saa zote bwana kutoka mbio, unacheza mpira, unafanya ni sawa sawa. Lakini sasa maisha yale mtu ajaribu kuendeleza. Na vinywaji hivi navyo vya kufurahisha furahisha hivi navyo vinavuruga nini afya ya mtu. Kuvuta, watu wenzetu wakivuta kwa kuwa ni ustaarabu. Maana sisi tunajua hebu bora na unavuta hiyo raha huioni. Lakini mtu unavuta mpaka unaizoea na kuzoea na sigara. Ustaajabu mie. Mimi nastaajabu sana. Okay. Si kitu kitamu, kama kitu kitamu utataka kujaribu tena. Si kitamu. Na ina madhara sasa. Basi na mimi wasia wangu kwa vijana wangu na vijana wa leo, wafanye michezo sana. Wafanye nini hizi mazoezi sana. Na wawache mambo ya ulevi ulevi haya. Na kama lazima mtu alewe basi asilie kupepa akapindukia. Alafu ana jambo limfurahisha kalewa kidogo yeshi. Isiwe tena mpaka akaokotwe.